Sasa hivi una pressure nini?
Mimi
Mm.
na presha nini?
Mm.
Presha tu
Mm?
ya magumu.
Swali langu unaelewa? Nakuuliza sasa hivi una pressure nini?
Sasa sina presha.
Una pressure yote? Mzee bado yupo?
Ndio hivyo. Sasa tuongee.
Mm?
Ndo tuongee.
Umuongee kwa ukaidi, kwa nini?
Kwa nini?
Kwa ukaidi wako au kwa kitu gani?
Ah, alisema atakuondoka. Kwa hiyo nikabidhi na mambo yake.
Hamjaza naye
Sijazaa
alikuwa hajakupenda. Lakini wewe unadhani ni kwa nini mtu akishakuwa na matatizo mmoja anamkimbia mwenzake?
yoyote au tatizo ile.
Yoyote tu
Kama alivyosema upendo tu. Kama mtu anakuwa hivyo kwa ajili ya kitu fulani, kile kitu kikiisha.
ikiisha basi. Sasa mimi nakupa miezi mitatu, miezi mitatu ikiwa kama hivi basi tena mimi na wewe sina tatizo.
Mm.
Kwa katulie, ufanye shughuli zako. Kama kuna mtu atakwambia una HIV njoo naye hapa, uje na hicho kipimo tupime, lakini inakuwa katika uangalizi wa miezi mitatu.
Mm.
Kiswahili si unakielewa au una temperature kichwani?
Nakuelewa.
Unanielewa vizuri? Nilikusaidia ile dawa ili uwe na amani. Sasa uwe na pressure nyingine, sio HIV. Sasa kama ni HIV, ondoa pressure, endelee na maisha yako. Hesabu kuanzia leo, hesabu miezi mitatu, kula mara moja moja ile dawa nilokupa, weka na vijiko vyako viwili vya limao, kunywa.
Mara nyingine ndo naishia.
Hiyo sawa, tutanunua sasa. Mimi si nilikupa bure.
Shilingi ngapi?
Hiyo nilokupa mimi kwa sababu ya pressure HIV imesha, tumemaliza. Sasa uko sasa na wewe chambo cha Wazaramo ukibebwa na ujishike.
Hamna shida.
Kwa ushauri wangu mimi ni mmoja tu, kunywa dawa mara moja asubuhi, alafu pata nafasi ulale kwa siku, angalau upate hata saa moja pumzike.
Mm. Hapo na kuna dawa hizi zote zile au ile ambayo
Yote lakini asubuhi nilikupa, nilitaka tu nikuondolee mzigo kichwani wa VVU haraka, gharama yake ni kubwa. Unapoona umepoteza network, niliahidi kusaidia, ndio nimekusaidia. Kwa hiyo utumie tu asubuhi kwa kipindi cha miezi hiyo mitatu. Sasa mwanaume atafute kisa kingine, kama ni HIV hakuna sasa, kama ana kingine haya.
ndo anisaidiaje sasa? Nisaidie mwanangu. Nisaidie mwanangu, mfanye hata siri hata kanichukia kabisa.
Sio kuchukia kwa sababu ya ugonjwa, ugonjwa si tumeshaondoa. Sasa labda anakuchukia kwa sababu gani? Sasa labda ndio uniambie sababu ipi anakuchukia. Wewe ulalamika ugonjwa, Si ndio?
Unajua dokta, mimi naona kama yule alipatiaga sababu.
Mm. Mm.
Unajua nimekaa naye miaka mingapi nikiwa na hali mpaka ananipeleka kwao nikiwa niko hivi.
Mm. Mm.
Nikakaa vizuri, unajua nikawa nimerelax, unajua mtu anakuhudumia, anakujali.
Mm.
Mwaka jana biashara zetu zilikufa.
Mm.
Mimi ndio nilikuwa nasimamia biashara. Mimi nilikuwa na baa.
Biashara gani mko? Baa. Baa inakufaje?
Ilikuwa yani pale ilikuwa ni sio baa ndio kubwa, nilikuwa na grocery ambayo ilikuwa ni frame mbili, lakini ilikuwa inauza.
Mm.
Sasa mwenye nyumba akawa na yeye alikuwa na grocery yake ndogo ndogo.
Mm.
Mimi baada ya kuuza sana akanipa notice siku ya 10.
Mm.
Nilikuwa na mkopo wa watu. Hapo nilikuwa nishamaliza, nishanunua na vitu kwa ajili ya kurekebisha. Unajua kwa gharama nyingi zikawa haijarudi, akaniambia niondoke.
Mm.
Kwa hiyo ile ambayo ilipatikana nikasema nipeleke hela watu benki ili niwe free.
Ili wasikuletee shida. Mm.
Kwa nikatoka pale nikaingia, nikasema nikikaa sana nyumbani afu na hali yangu hii nitachoka.
Tena nyumbani kwenu anakuchoka tena, nani atakuhudumia?
Mume wangu unajua mtu na mzigo tayari tena ukaekae tu tegemezi. Nikatoka nikaenda kuchuo cha keki, nikawa najifunza mambo ya kupika keki haya.
Mm.
Kwa hiyo ndio siku akawa amekuja tu kama siku nyingine anakasirika, siku nyingine sasa na ugumu ambao umetokea hapo, ile kwenda kusema kwao. Kaenda kumwambia mama yake mzazi na ndugu zake wengi akawaambia. Changamoto kubwa ndio ilikuja hapo sasa. Ndio maana mke wangu ana moja mbili tatu, yani sitaki tena kuishi naye. Inabidi kwenu pia mimi kwetu wajue.
Mm.
Inabidi kwenu pia wajue, akataka ikaseme na nyumbani. Kwa sababu unanikosea.
Mm.
Unanikosea kwa sababu mimi ndo
Ni yeye anakunywa au hanywi?
hanywi hata pombe. Sema mtu anapenda maisha fulani hivi unajua.
Umri wake ni umri gani?
Miaka 34.
Mm. Anapenda maisha ya mteremko, kipato.
Napenda maisha mazuri kuliko kupatana nafanya kazi hotelini. Sasa na mwaka huu Mungu alivyomjalia alikuwa tu pota. Kwa hiyo mwaka huu sasa ameingizwa reception Masaki.
Mm.
Kwa ile 50 80 kwa siku ni kitu cha kawaida.
Haimpigi chenga.
Kwa hiyo kile kitu ndo kimempa kiburi zaidi yani. Hivi
Yaani angekuwa hana kitu mapenzi yange.
angekupona kitu hivi. Lakini ile hela ndo namtia. Hivi juzi tuligombana mpaka sasa nimpigie dokta. Atashughulikia vitu vingapi? Nikaacha. Juzi tuligombana sana. Sana tuligombana.
Sasa mligombania nini?
Ndio utanisomeza tu kaka kazua tu ugomvi. Unajua yule alikuwa anitaki. Sema sasa wale ambao aliwashirikisha tatizo langu.
Mm. Mm.
Kipindi kile ile hela kusema kuhama alikuwa alikurupuka tuseme.
Mm. Mm.
Walipokurupuka wale watu sasa hakuna hata mmoja ambaye alimpaga hiyo hela kuhama.
Mm.
Kuanzia mdogo wake, sio marafiki zake.
Mm.
Nikamwambia ndio ujifunze. Mimi nikamwambia sio umepata picha gani? Maisha ya mtu ni ya mtu mwenyewe. Madam na mimi nilikukinga, sikukuambukiza kwa makusudi. Na mpaka leo una ugonjwa, si ndio?
Mm.
Unaenda kuambia watu wengine atakusaidia tu maneno, atakushabikia, lakini baada ya pale hawezi kusaidia chochote.
Mm. Mm.
Basi ndio huyo. Sasa zile hasira naona nyumbani wanampigia kelele aondoke.
Mm.
Hela ya kuondokea hana, unakuta ingia na hasira tu anakurupuka. Yaani kwanza alinivuruga mpaka.
Sasa si arudi kwao.
Nilimwambia hivi juzi tumegombana, ndo nikamwambia juzi, nikamwambia wewe eti mimi najishikiza hapa tu kwa sababu sina hela. Ndo ananijibu hivyo. Kwanza ugonjwa kuja kupona wewe mpaka Mungu atake. Unaharibu hela zako, sijui unaenda kujitibia. Hizo ndo alinitia hasira zaidi. Yaani unaharibu tu hizo, unaenda sijui kununua midawa huko. Huo ugonjwa mpaka Mungu apende ndio utapona, lakini Mungu kama hajapenda upone. Nikamuuliza kwa ndo Mungu mwenyewe anaongea hapa? Au ndo umenilogezea hapa? Ndio napitia magumu mpaka.
Lakini wewe mwenyewe unampenda mume wako.
Mimi nampenda. Sema hii juzi hapa katikati ndio kidogo nikaanza kukinaika. Unajua unampenda mtu mpaka unachoka sasa. Nilikuwa siwezi kumjibu hata hivyo jeuri, lakini juzi nilimjibu kwa. Juzi tulipaziana sauti kwa sababu nilichoka sasa ile hali.
Mm. Mm.
Sababu namuelekeza hivi, unajua na unajaribu kuongea naye.
Mm.
Anaweza akakusikiliza kama anakuelewa hivi.
Mm.
Kesho tena analikupua lingine. Sasa nikamwambia sasa kama mtaki mtu ungeondoka tu.
Mm.
Hata yeye haja kuniambia sio nataka niondoke, sio nataka nifanye.
Kodi pale analipa yeye wewe.
Analipa yeye.
Nne kodi tayari ishafika.
Ya mwezi wa nne ndio mna renew kodi.
Eh. Ndio nikamwambia kama ulipi maana yake hapa uondoke, sio mimi nilipe afu uendelee kukaa. Eti ujisikilizie hapana. Kama unaenda nenda tu. Basi.
Sasa huko anapofanya kazi si anapata hela, kwa nini asilipe kodi?
Sasa mambo apenda maisha mazuri. Juzi nilikwambia jana kaja na nguo mpya tupo. Anajiaibisha tu. Anachukulia maisha rahisi, yani anaweza akachukulia kwenye kichwa chake kwamba naweza nikapata gari muda wote. Unajua akili yake inavyomtumaga, yani mimi ninavyomuona. Mtu anaweza akachukulia kitu kwa urahisi, yani kama juzi ametafuta chumba cha 100,000.
Mm.
Unajua?
Mm.
Nikamwambia sasa chumba cha 100,000 ndugu yangu, hiyo ardhi utanunua lini? Sababu ujipange pange ununue kwako.
Mm.
Ukapange chumba cha bei kubwa cha nini? Yaani yale kusema mimi nijisikie tu labda vibaya, lakini nilikuwa namjua vizuri ni mtu.
Mm. Mm. Mtu wa show.
Alafu walomzunguka wote wana maisha mazuri, marafiki zake.
Mm.
Wameshajenga, wana usafiri labda mwingine. Yuko peke yake si ndo hana. Kwa anajihisi kama kaonewa hivi.
Mm.
Sikwambia una gundu, kile unachofanya kiende, yani una gundu sana, ananiambia mimi gundu. Anaishi maisha ya wengine, hicho ndio kinachomuumiza.